Bana, leo ni tarehe 2 ya mwezi wa 3, siku ya Jumatano. Kwa sisi wenye imani ya Kikristo, basi leo ni Jumatano ya majivu. Kama mimi leo nimetoka asubuhi kanisani kupaka majivu kuhakikisha kwamba napata baraka zote, na kila mwenye pumzi amsifu Bwana, wote tuseme amen. Hii ni JembeSports na mimi ni Isaa Dede, mmoja wa mataifa, chumvi ya mawe. Nipo na mtaalam, mchezaji wa zamani wa Mtibwa Sugar, Simba Sports Club, Rayon Sports ya Rwanda, lakini alicheza soka la kulipwa kule Sweden, Joseph Kaniki Golota. Mambo vipi mtaalamu?
Bwana, mambo fresh.
Kwema?
Kwema kabisa.
Uko poa kabisa?
Nipo fresh.
Kitambo sana bwana tujaonana.
Bwana, kweli yote yote maisha tu, si unajua.
Naona hapo upo TFF leo umetoka kwenye kozi. Hii ni kozi ya nini labda kwa faida ya watazamaji hapo?
Hii ni kozi ya grassroots football. Kwa ndio tunasomea hapa na kozi zingine zitaendelea, tutazifuata.
Ndio. Kuna kipindi tuliambiwa upo Sweden unasomea kozi au ni taarifa ambazo zilikuwa sio rasmi? Maana tunaona sasa hivi umekuja pia unasoma kozi.
Mimi nipo Sweden kwa sababu nina uraia wa kule na permanent ya kule, kwa hiyo naishi kule. Kuna kozi nilisomea. Kwa hiyo nimekuja hapa tena kuna kozi nazichukua sababu lengo langu nataka niwe kocha.
Tunataka utukumbushe vitu maanake sasa hivi ushakuwa legendary. Utukumbushe vitu. Kuna kipindi bwana wewe uliwahi kusajiliwa na Yanga wakati unacheza soka. Ukapita pale mitaa Msimbazi, watu wakakwambia bwana unaenda wapi bwana? Wakamwambia wewe mimi naenda Jangwani kule tayari nishasajiliwa. Hii unaweza kutukumbusha ilikuwaje hii story?
Hii issue ilikuwa mimi na Amri Saidi tulienda hadi kwa Kifukwe, lakini kwa maana kwamba Amri Saidi aliwahi kusaini lakini mimi hatukuafikiana. Niliwaambia kama mnataka nisaini mpaka kila kitu changu kiwe ubaoni. Kwa sikuweza kuwahi kusaini, Amri ndo alisaini, lakini vyombo vya habari vingi viliandika mimi nilisaini, lakini sikuwahi kusaini kutokana na mazungumzo hatukuafikiana. Kwa hiyo nikabaki Msimbazi, tukaafikiana, nikaendelea kucheza timu yangu.
Ndio. Na wanasema wewe ndio mtu wa kwanza ambaye ndio, yani kama ilivyokuja ile swala la Mbuyu Twite kwamba kasajiliwa kule Rage alienda, alivyokuja hapa akajiunga na Yanga, kama ilivyotokea kwa, yani wewe ndio ulikuwa ndio mchezaji wa kwanza kutokea katika historia ya Tanzania.
Ni kweli ilikuwa ni historia, ni timu Yanga wale kweli walikuwa wananihitaji, lakini sikuwahi kuingia kupiga signature kwa maana kwamba hatukuafikiana. Kwa hiyo sikuwahi kusaini, lakini niliweza kufanya nao mazungumzo.
Umecheza mpira wa kulipwa Sweden, lakini kulikuwa na tetesi kwa maana wakati unacheza kule kwamba kulikuwa na tetesi za madawa kulevya, baadaye ikasema ulifungwa takriban kama miaka 6 7. Taarifa nyingi ambazo tulikuwa nasikia. Mwenyewe uko hapa, unaweza ukatueleza ni kitu gani ambacho kilikuwa kimetokea Kaniki?
Kwa kweli sikuwahi kukaa jela miaka 6 wala 7, nilipata na matatizo, nilikuwa ni money laundering. Unajua nilisafiri na rafiki yangu ambaye yeye naye pia alikuwa na money laundering. Kwa hiyo tulipopata matatizo yale wakatuingizia kwamba sisi tumekamatwa na madawa. Kwa hiyo lengo lao kubwa walikuwa wanataka tuteke hela zile. Kwa hiyo tuliipeleka kesi, tukaja tukashinda, tukatoka nje. Na baada ya kutoka nje nilirudi nyumbani, baadaye nikaenda zangu Sweden.
Ni watu wakina nani hao ambao walifanya hilo jambo ambalo kuhakikisha kwamba labda walitaka waingize matatizoni?
Kwa kweli tulikuwa tunatoka Tanzania tunaenda Sweden, tumepitia Mombasa, transit yetu Mombasa kwenda Ethiopia. Sasa Ethiopia pale kutokana na ile nchi ina matatizo kidogo, umeelewa? Kwa hiyo baada ya kuona sisi tuna hela ikabidi wakatuweka pembeni na wakatuamua kutusakizia kesi ambayo ili wachukue hela zetu. Kwa hiyo vyombo vya habari vya huku kwa sababu havikupata nafasi ya kuongea na sisi. Kwa hiyo issue kubwa ilikuwa ni madawa ya kulevya, imradi watu wauze magazeti wafanye nini, lakini mimi sikuwahi kukamatwa na madawa. Na ndio maana niliwahi kutoka na nikarudi nikaenda zangu Sweden kuendelea kufanya shughuli zangu zingine.
Ndio. Wakati unaenda Sweden kama sijakosea mlienda na Haruna Moshi Boban kule, lakini yeye kwa kipindi kifupi baadaye akaja akarudi. Labda ni kitu gani ambavyo mlikuwa mnaongea kikapelekea mpaka Haruna yeye kuweza kurudi huku na wewe ukaendelea kule na soka la kulipwa?
Tulienda na Boban Sweden kweli kwenye interview, lakini kwamba Boban mwenzangu alipita, mimi nilipita, lakini kipindi hicho nacheza professional Rwanda walinikatalia. Kwa hiyo swali lako naweza nikujibu kwamba siwezi kumzungumzia Boban kutokana yeye ana akili yake na ana maisha yake.
Sasa hivi tunaona timu yako ya zamani Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club inacheza kombe la shirikisho barani Afrika na imefanikiwa kutinga katika hatua ya makundi, na wamecheza mechi kadhaa, wamecheza hapa mechi moja nyumbani, wamecheza mbili ugenini, lakini kesho kutwa wanarudiana na Berkane. Kwa namna ambavyo unaitizama kikosi cha Simba, performance yao, unaiona wapi timu ya Simba?
Performance ni nzuri na nadhani wapo watu wazuri.
Na ukizingatia Simba wanapocheza nyumbani wanafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo na imani game zao za nyumbani zote watashinda. Wataposhinda game za nyumbani na kutokana na pointi zao, kwa sababu kwenye makundi ukiwa na pointi 10 almost unakuwa ushachukua nafasi moja yao. Kwa hiyo nategemea Simba watafanya vizuri zaidi kwenye mashindano haya.
Ndio. Inakukumbusha nini Gorota hii? Maanake katika kipindi hicho kama 2003 kama sijakosea kwenye kikosi pia na wewe ulikuwepo katika mashindano kama haya. Inakukumbusha nini?
Kwa kweli kuna kitu nakikumbuka, lakini historia huwa hairudi nyuma. Sasa hivi tunaangalia mbele, kikubwa ni kuwaombea vijana wafanye vizuri na wazidi kuitangaza klabu.
Ndio. Cha mwisho cha kumalizia sasa, kwa namna ambavyo soka letu lilikofikia hapa, ushindani wa vilabu, ukilinganisha na kipindi chenu ambacho nyinyi mlikuwa mnacheza, unaiona ligi imepiga hatua ama imeendelea kubaki pale pale?
Nadhani ligi imepiga hatua sana, soka Tanzania limepiga hatua sana kwa sababu almost tunaenda kama kiprofessional, tofauti na tulivyokuwa tunacheza sisi zamani. Sasa hivi mambo mengi yamebadilika, system imebadilika. Kwa kweli tuwapongeze sana TFF kwa sababu TFF ndo baba wa mpira wa Tanzania.
Ndio. Mkwanja vipi kipindi hicho mlikuwa mnasainiwa kwa shilingi ngapi? Kama wewe ulisainiwa shilingi ngapi labda Simba?
Unajua ukikompea kipindi cha nyuma na sasa hivi ni tofauti, kwa sababu kipindi cha nyuma unaposema mkwanja hata vitu vyenyewe vilikuwa vipo chini. Lakini vijana wa sasa hivi kidogo kutokana na soka na nakwambia linaenda kama kiprofessional. Kwa hiyo sasa hivi soka limekuwa na thamani zaidi tofauti na tulivyocheza sisi, sababu sisi zamani unakuta mfadhili kama Simba, unasikia mfadhili amejitoa. Kwa hiyo unakuta timu inaendeshwa na klabu kwa kutegemea mapato. Mnacheza mechi, mnategemea mechi ishe mpewe gate collection, kitu ambacho sasa hivi hakuna. Kwa hiyo soka la sasa hivi limepiga hatua zaidi. Ni vijana wanatakiwa wapate hamasa ili wazidi kuonekana wacheze professional.
Kocha Gorota, kwa faida tu ya vijana ambao wanacheza mpira sasa hivi, unaweza kuwaambia nini? Cha mwisho cha kumalizia, kwa faida tu ya vijana ambao wanakutazama hapa.
Kikubwa naomba vijana sasa hivi wazidi kujituma kwa sababu wana vipaji na wengi wao hata ukiwaona unaona wana uwezo. Kikubwa ni kujituma kwa sababu siri kubwa ya mchezaji ni kujituma yeye mwenyewe. Ukiachana na programu ya mwalimu, wewe mwenyewe unajiongezea vitu vyako na kujitunza.
Shukrani sana.
Nashukuru sana.
Ubarikiwe sana coach.
Nashukuru sana.
Bana, huyo ni mchezaji wa zamani wa Mtibwa Sugar na Simba Sports Club, lakini akacheza Rayon Sport ya Rwanda, akaenda kumalizia soka la kulipwa kule nchini Sweden. Mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe na jikunguta upupu. Aga.